Karibu mwanangu, karibu sana nyumbani. Kwa bahati mbaya umefika, Robert leo amepata mgonjwa wa dharura na ameondoka kwenda hospitali kwenda kumhudumia, lakini nimemwambia ajitahidi awahi, si utakuwepo mpaka jioni eh?
Hapana mama, sidhani kama nitakaa hapa mpaka jioni, kwa sababu kwa kweli kuna vitu ambavyo natakiwa nifuatilie, lakini mimi nafurahi hata kuja na kukukuta wewe, moyo wangu umekuwa na farijiko. Mimi na Robert najua tutakutana tu, kwa sababu tutakutana, hata tunaweza kupanga kama tulivyopanga ile mara ya kwanza. Mama, mimi niseme nashukuru sana kwa kunikaribisha vizuri katika familia yako.
Oh jamani, nilifikiri kwamba tutakuwepo sote hapa siku nzima tukiwa tunafanya hiki na kufanya kile. Ama wewe mwanangu hujaifurahia nyumba yako mpya? Hii ni nyumba yako, utakuja kuishi hapa wewe na Robert. Mtakuwa ni watu wenye furaha sana, kwa sababu mwanangu, mimi nakupenda na naelewa kwamba Jakada amekulea vyema. Kwa hiyo mwanangu, natamani muweze kuzoeana na Robert haraka na muweze kufikia maamuzi ya kuweza kuishi pamoja bwana.
Kwa kweli mama, niseme tu mambo ni taratibu. Mimi na Robert tutazoeana tu, lakini hatuwezi kupeleka vitu haraka haraka. Na sio kwamba sijapenda hapa nyumbani, nimepapenda. Mna nyumba nzuri, mna mazingira mazuri. Mama, katika masuala ya mahusiano ni lazima tujuane vizuri, kila mmoja amjue mtu wake, udhaifu wake mama, ndipo tuweze sasa kuweza kuendelea kuwa pamoja. Nadhani unanielewa mama yangu nikisema hivyo.
Kwani mwanangu Teddy, Robert unamwonaje? Hujampenda? Kwa sababu Robert ni kijana mkarimu, anapenda watu na pia ni mpole. Najua kabisa atakupenda na utafurahi.
Ni kweli mama, hayo unayoyasema. Robert ni kijana mtanashati, mpole. Kwa nilivyoongea naye, kwa kweli Robert hana tatizo lolote, lakini bado ni vyema mimi na yeye kuweza kujuana zaidi.
Usijali mwanangu, na mimi pia nitakusaidia kumjua zaidi.
Kaka Robert, mimi sipendi ugombane na mama kwa sababu yangu. Unaona namna ambavyo alikuwa anazungumza maneno mabaya. Mama anafikiri kwamba mimi nakutaka wewe.
Ana, hauna haja ya kuyawaza hayo yote. Yule ni mama yangu, namjua vizuri. Hafurahishwi kabisa na mimi kuweza kukusaidia wewe wala kuwa karibu na wewe. Mama yangu anataka ile nyumba igeuke kama uwanja wa vita kati ya watoto na wafanyakazi, na hicho kitu hakiwezekani. Nyinyi sio wanyama, nyinyi ni binadamu. Kufanya kazi za majumbani ni kazi kama kazi nyingine, kwa sababu unalipwa. Sasa sijui kwa nini mama yangu hataki kuliona hilo.
Ni kazi, lakini kaka Robert, watu wengi huwa hawaichukulii kama ni kazi. Wanatuchukulia kama watu ambao tusiokuwa na faida. Lakini sisi wala hatujali kwa hilo, kwa sababu tunachokuwa tunakihitaji ni pesa, na kilichotuleta katika hayo majumba ya watu ni dhiki. Endapo mimi baba yangu angekwepo na nikaendelea kusoma, sidhani kama ningekuwa hapa. Nilikuwa najitahidi sana shule, nilikuwa najitahidi niweze kufika mbali. Sikujua kama ndoto zangu zingeishia barabarani na kuwa mfanyakazi.
Ana, nakuelewa, lakini pia huwezi kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Yawezekana Mwenyezi Mungu alikuleta katika nyumba yetu ili uweze kunikuta mimi Robert niweze kupambana kwa ajili yako. Kwa hiyo mimi ninapokuwa naongea na mama yangu, wewe huna haja hata kusikiliza, unaweza kuziba hata masikio ili usisikie yale maneno mabaya ambayo mama yangu atakuwa anayatoa. Na kama itakuwa vigumu, mimi nadhani ingekuwa vizuri zaidi kuweza kumzoea Ana. Yule ni mama yangu, namjua vizuri kabisa. Baba yangu anaweza akawa amemkata baadhi ya makali, lakini bado hatuacha kuwa na ukali.
Sasa kaka Robert, ni siku gani ambayo mama yako ataona kama vile mimi nimekuja kufanya kazi na sio kuja kuisambaratisha familia yake? Kwa sababu ameniweka katika upande mbaya sana, ameniweka kama adui, wakati mimi wala hata huo uadui sina. Kaka Robert, ukiangalia hata hayo maneno ambayo alikuwa anayaongea baba, mimi sikwenda kumwambia. Nawezaje kutoka na kwenda kumwambia baba? Kaka Robert, mimi nadhani mama yako angechunguza kwanza kabla ya kuja kunihukumu mimi.
Ana, mama yangu huwa athamini watu wanaotoka nje. Mama yangu huwa anathamini familia yake tu na sio mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo labda akupende kwa moyo wake, na kama mama yangu yuko hivi, maana yake hawezi kukupenda, na usimpe hiyo nafasi. Awe anakupenda awe hakupendi, Ana, bado maisha yako yataendelea. Bado mimi na baba yangu tutakushika mkono, kwa sababu wewe ni binti mwenye nidhamu na unajua ni kitu gani ambacho unakitaka. Hivi mwenzangu, we mbona unalala tu? Unalala tu, mara uoge, mara ujipulize viperfume, mara unini. Mwenzenu mimi nimefanya kazi tokea Ana ameondoka kama kitu gani? Jamani, hata mimi pia ni ndugu yenu. Nyinyi acheni huo ubabaifu. Mbona mnakuwa babaifu namna hiyo? Yaani wewe umekaa umenyosha miguu, yaani hivi wewe kwani una utoto gani? Wewe una utoto gani mwenzetu? Mbona wewe upendagi kufanya kazi? Wewe ukija kuolewa wewe nitakwambia bwana wako si atakupiga mibao kila wakati. Utakuwa mchafu wewe Riani, utakuwa mchafu kama kitu gani?
Hivi we kibwengo, unampigia nani kelele? Unajua kutofautisha kati ya mfanyakazi aka kijakazi na mtoto wa bosi wako? Unataka tuamke sote sawa? Nani kasema? Uliwahi kuona wapi? Hebu niambie wewe, uliwahi kuona wapi? Tunalipwa mshahara mimi na wewe. Chakula unachokula hapa, huyu sio baba yako wala mama yako, ndiyo mshahara wako. Kwa hiyo hebu niambie, umeona tofauti yangu mimi na wewe? We Hana, uliambiwa utoke kijijini kwenu uje utangaze njaa huku nyumbani kwetu? Mwangalie mbwa sokoni wewe.
Hii kweli mimi mbwa sikatai, naweza kuwa hata mbwa majalalani, lakini sijali. Hivi nikuulize wewe, mbona mnapenda kunyanyasa watu hivi? Unajua wengine tuna nyota ya utajiri ndani yetu. Utajiri umekaa, yani tuna majumba, tuna magari, tuna kila kitu katika mioyo yetu. We hujui tu. Lakini nyinyi mmekosa hivyo, mna vitu vya kuonekana, lakini huku ndani ya moyo kweusi kuna ukungu, ndugu yangu, kuna ukungu. Hivi wewe ungekuwa kama Ana, wewe si ungetusumbua? Mtoto mashallah, mtoto la haula, yaani akitembea tentemente. Ndugu yangu wewe, vikonzi vikitu vimekakama hapo hapo kama vya kwangu, lakini unatusumbua kwa kutokufanya kazi wapi? We nani?
Hivi unaniambia kitu gani? Unaniona hicho unachoniambia kinanihusu? Huyo Hana na nini? Ni yale mafurushi ya mavi ambayo umejazia pale nyuma. Aliyekwambia siku hizi watu wanataka mafurushi ya mavi ni nani? Sikiliza nikwambie wewe. Tena wakati unanisimamisha hapo unaniongelesha, wewe unaniongelesha vitu vya maana, umesikia wewe? Nakwambia na utafanya kazi mpaka hicho kiwigi kibadilike kiwe cheusi. Hiyo rangi iliyokuja nayo hiyo itabadilika. Mwangalie kwanza, unanuka uvundo paka pori wewe.
Haya ndugu yangu, akikuhusu jemedari, askari kanzu wewe. Basi niache mimi niendelee kudeki hapa kabla mamako ajaje naye kutia domo lake.
Yaani unasema mamangu anatia domo? Anakupa kazi unasema anatia domo?
Sasa niseme tu huku nyumbani hakutulalika kwa amani. Nimempigia Hana, nimeshika simu na kumpigia Hana, ananikatia simu. Mimi baba yake. Anajua ule mtoto mimi ni baba yake. Naweza nikaongea neno moja tu na huko mjini akawa anateseka tu na maisha yake. Eti wewe umemwambia nini huyu mtoto wako? Yaani Ana ananikatia simu mimi baba yake. Eti nganganganga. Na wakati vocha anajua kabisa mimi baba yake sina. Nini hiki? Eti wewe mwana mama, nini kinachoendelea hapa?
Sasa nikuulize, yani wewe umekasirikiana na binti yako, uje uniambie kwamba huku nyumbani hakutolalika. Kwa sababu gani? Mimi nimegeuka nimekuwa Hana sasa. Huyo ni binti yako. Wewe na yeye mwajuana, wewe ni baba yake, unajua mahali alipo. Ukiona kama amekukera zaidi, unaweza kutoka hapa Faridi na kwenda kwa huyo dada yako, ama ukampigia dada yako simu. Najua huwezi kuongea naye, mwambie amrejeshe. Mimi sina shida yoyote, lakini yule mtoto ninavyomjua, kwa tabu za kuuza makopo ya maji hawezi kurudi.
Yaani mimi nimpigie yule sia mwenye madharau? Yaani ninyanyue mkono wangu, nilisema sitonyanyua mkono wangu, labda ukatike ndo niweze kumpigia yule. Ninachotaka ni wewe Zuhura umpigie huyo mtoto, mwambie Hana arudi hapa nyumbani haraka. Mimi namhitaji haraka sana, hajaolewa, sijaletewa posa hapa. Sasa anaenda kukaa huko mjini kwa nani? Anaenda kukaa anafanya nini? Yaani akae tu mahali ndee, mtu mzima amekaa ndee, hana kazi yoyote ambayo anayoifanya. Angekuwa basi hata anatuma pesa tuweze kula huku nyumbani. Hakuna.
Faridi, afadhali wewe umempigia mwanao na akakata. Kwangu mimi ni tofauti kidogo Faridi.
Nikimpigia Ana sijui alinifungia, sielewi. Nitaweka titi na kupotea. Mimi nimechoka na habari za Hana. Yeye ataamua mwenyewe. Najua maisha yakimpiga atarejea huku nyumbani. Wacha sisi tuendelee kufanya hizo biashara ambazo hazifai kwa sababu ya wewe kukataa kutafuta hata kazi ya ulinzi. Unabebesha watu makopo kama kichaa.
Yaani unataka kwa umri ambao niliokuwa nao Faridi sasa hivi, yaani nikakae eti nakaa nje nalinda. Nalinda, unataka kuniua we mwanamke ubaki hapa mwenyewe? Haiwezekani kabisa. Ulinzi ni kazi sasa. Nikapigwe na baridi ipande kwenye mifupa.
Hivi nikuulize, hicho chakula mbona kitoki huko jikoni kikaenda? Eti unapika nini? Unapika mawe ama kitu gani hicho kisicholika mpaka yule mgeni aondoke? Nimekwambia yule ni mgeni muhimu sana. Kama ulikuwa ujui, yule ndo mke halali wa Robert ambaye atakayeingia hapa nyumbani. Kwa hiyo naomba hicho chakula kiandaliwe vizuri na sio unapeleka kama unapeleka kule kijijini kwenu. Kikaandaliwe mezani na mgeni akaribishwe kwa heshima. Umenisikia wewe mpumbavu? Jamani, jamani we. Unajua nilikuwa sijui jamani shangazi. Kumbe yule ndo mke wa kaka Robert. Kaka Robert kumbe alishakuwa ameoa. Kaoa ndotoni atakuwa. Shangazi jamani. Mbona kaka Robert kaondoka na Ana? Mbona Ana mashallah? Ina maana kaka Robert kaenda kuchukua kijiti cha kibanzi, yani kile kimekauka kauka, sema kana sura fulani hivi. Sura yake ndefu shangazi, lakini utasema mpini wa jembe. Au wewe huoni shangazi? Hivi unajua nitakupiga mpaka baba yako huko kijijini aweze kusikia harufu yako ya kupigwa. Unasema nini wewe? Yule na wewe ni nani kijiti? Ni nani ana sura ndefu kama mpini? Hivyo kwa nini unaongea maneno mabaya hivyo? Wewe yule anakuhusu. Huyo Ana unamwongelea hapa wa kazi gani? Unamleta kijakazi na mtu wa maana. Huna hata aibu. Nakwambia una bahati. Shangazi nisamee jamani. Nisamee. Shangazi, lakini kwani kusema maneno tu kwani kuna ubaya shangazi? Mimi nilikuwa najisemea tu shangazi. Kweli nilimuona na ana uso mrefu. Ana uso mrefu kama gazeti la alasiri jamani. Lakini inawezekana labda kaka Robert alioa kwa ule ule uso mrefu. Shangazi, sikiza nikwambie shangazi. Yaani sio kwa ubaya. Shangazi yangu mimi yule msichana mimi naona tu sawa. Hata naweza nikapiga vigelegele sasa. Alilili, ndio hivyo ulikuwa unataka shangazi. Lakini shangazi basi bwana. Kuna kitu unachokitafuta na utakipata. Naomba hicho chakula kiende pale mezani dakika moja. Ng'ombe wewe.